Kama mnavyofahamu, suala la maadili ni muhimu sana, sio tu katika uongozi wa umma bali katika jamii kwa ujumla. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 imefafanua kwa kina misingi ya maadili na ni nini mnapaswa kufanya na kuzingatia mkiwa viongozi. Kwa upande mwingine, mnatakia mjiepushe na mienendo mibaya itakayowaondolea maadili. Tujiulize, mienendo mibaya ni nini? Ni kama kupokea rushwa na kutoa rushwa ili uweze kufanikisha jambo fulani, lakini pia ubadhirifu, kuwa na mahusiano ya kimapenzi baina yenu. Unakuta diwani anamdate diwani mwingine, hilo haliruhusiwi, liko ndani ya maadili. Kutumia cheo mheshimiwa diwani kwa maslahi binafsi, hilo pia haliruhusiwi. Mgongano wa maslahi, tabia ya ulevi, uasherati na ugomvi kwenye jamii, hiyo inakuondolea sifa ya kuwa kiongozi kwa maadili. Aidha, ninawaasa mtakaofanikiwa kurejea katika awamu ijayo ya uongozi, muendelee kuzingatia ahadi ya uadilifu kwa kujaza na kusaini hati ya ahadi ya uadilifu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa kiongozi wa mfano katika eneo hili kwa kujaza na kusaini hati ya ahadi ya uadilifu inayosimamiwa na Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Vivyo hivyo viongozi wote aliowateua tumekula kiapo hicho. Kwa mfano, nataka niwaeleze tu mfano, ukiingia ofisini kwa mkuu wa wilaya kuna vitu vitatu, alama tatu kubwa au nne. Alama ya kwanza kabisa, anapokaa mkuu wa wilaya kuna picha iko nyuma yake. Ile picha ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake nini? Anapokuwa amekaa kwenye kile kiti mkuu wa wilaya au kiongozi yoyote, ina maana kazi anayoifanya anaifanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na anatakiwa afuate yale maudhui na maadili kama rais anavyofanya. Na mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya ipo alama nyingine, ni picha ya muasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ile mkuu wa wilaya anaitizama au kiongozi yoyote mwenye mamlaka aliyeteuliwa anafanya kazi kufuata maadili, taratibu, kanuni na sheria kama zilivyoasisiwa na muasisi wetu. Lakini alama nyingine ya tatu, na naamini wengi mmeingia ofisini kwangu, lakini hakuna hata mmoja amewahi kusogea kuiangalia au kuniuliza swali. Nakumbuka ni wananchi wanne tangu mwaka 2016 wameniuliza swali kuhusu alama hiyo. Ukiingia ofisini kwangu iko kama hivi, mkono wa kulia, lakini mimi nikikaa hivi iko mkono wa kushoto. Ipo frame ndogo yenye karatasi ya rangi ya pinki, nimeibandika ofisini pale. Ile kama hata mmoja wenu angekuwa ameona tu kwamba kile ni nini, ile ndiyo kiapo nilichoapa mbele ya Mheshimiwa Rais ya kwamba nitafuata taratibu zote za maadili nilipoteuliwa kuja Morogoro. Anayetaka kuiona aje pale ataisoma nilichoapa ni nini, na imeandikwa jina langu na mwisho nimetia saini, na ile ndiyo itakayonishtaki nikienda kinyume na yale niliyoahidi mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyingine ya nne ambayo Si muhimu sana, lakini kwa umuhimu wake ni bango linaloonyesha baadhi ya viongozi ambao wamefanya nini, wameongoza wilaya Morogoro. Vipo vitu vingine, lakini nimeona niseme hivyo vitatu muhimu. Hicho kiapo ambacho wale mtakao rudi, na naona wote mtarudi. Kwa nini msirudi wakati tumefanya maendeleo makubwa sana kwenye kata zetu? Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, mtakuwa tena pamoja. Mtabidi mle kiapo ambacho kinasomeka kama yale maandishi yaliyoko ofisini kwangu. Sasa tuzungumze, wengine watasema nilitaja kwamba mgongano wa maslahi unaweza ukatutoa kwenye maadili. Mheshimiwa Mstahiki Meya, waheshimiwa madiwani na washiriki wa mafunzo, kanuni za mgongano wa maslahi za mwaka 2020 zimeelezea ni kwa namna gani viongozi wa umma wanapaswa kujiepusha na mgongano wa maslahi. Mfano, hatutakiwi kuweka mashinikizo katika maamuzi yenye mgongano wa maslahi kama kwenye bodi za tenda zinazopitishwa katika halmashauri kwa kutaka kampuni fulani ipewe tenda hiyo, wakati kampuni husika ina maslahi na kiongozi anayeshinikiza. Kufanya hivyo ni makosa kwa sababu kutasababisha mgongano wa maslahi. Mfano mathalan, mmoja wa nyie hapo labda ni mkandarasi au labda ana kampuni ya ulinzi. Kwa kushinikiza kwenye tenda kampuni yake ya ulinzi ipewe tenda, hiyo si sahihi kimaadili. Au kutumia ujanja wa kumfuata rafiki ambaye ana kampuni na kumwambia tukae pamoja kwa sababu mimi ni diwani, nitatumia nafasi yangu ili tenda ipatikane na tufanye pamoja. Hiyo ni mgongano, lakini pia ni makosa makubwa ya jinai. Nitoe mfano mdogo tu wa mgongano wa maslahi. Kuna kijiji kimoja kwenye wilaya yangu, ni kijiji kwa sababu halmashauri nyingine ile ni vijiji. Mwenyekiti wa kijiji yule ni mlemavu wa macho. Mwenyekiti wa kijiji yule katika kujiongeza na Mungu akamjalia ni fundi seremala. Mwenyekiti wa kijiji yule aliweza kutumia elimu yake alionayo kidogo, akakusanya walemavu wenzake, wakajifunza useremala vizuri, wakafanikiwa. Mwenyezi Mungu katika awamu hii ya tano, Mungu bariki, Mheshimiwa Rais akasema walemavu wapewe 2%. Sawa jamani? 2% zinakuja hela za P4R. Madawati yatengenezwe katika shule. Anayepata taarifa wa kwanza Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Mheshimiwa wa kijiji anaona hapa ni fursa, wanaomba ile tenda kwa kutumia kikundi cha vijana walemavu. Na katika hali yoyote ile inapokuja kwa mkurugenzi ni lazima aone kwamba ile 2% itakwenda mahali pake, au sio jamani? Hata kamati husika itapitisha. Kilichofanyika, kikundi kile kilikuwa hakina mtaji, kwa hiyo wakasema tupewe down payment, na anayeidhinisha pesa si zimeshapelekwa kwenye akaunti ya kijiji? Anayeidhinisha si mwenyekiti? Mwenyekiti kaidhinisha, pesa zile zimetoka, wametengeneza madawati. Bahati mbaya walemavu wale na wengi wao ni wa macho, kiwango cha madawati ya kukufikia. Sasa katika ukaguzi watu wanaanza kutafutana mchao, inakutwa kikundi cha mwenyekiti ndiyo kilitengeneza madawati. Pamoja na utetezi wote kwamba mimi ni kikundi cha walemavu, sikuwepo, nilitoka nje kudeclare interest wakati wa kunani hii tenda, lakini kuna mahali palijajitokeza kwamba mgongano wa maslahi Pale ambapo aliidhinisha hela yote itoke ili kikundi kiweze kufanya kazi na kazi ikafanyika chini ya kiwango. Hatua za sheria zilichukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana, kitu chochote kile kitakachotokea katika eneo lako la kazi usiguse, hiyo ni ya moto, kwa sababu ukigusa hawataangalia kwamba ulikuwa ndani ya kikundi, ulikuwa ndani ya nini. Maadamu wewe kiongozi uko ni sehemu ya kundi lile, unaweza ukapata matatizo baadaye. Niende kwenye sehemu ya uchaguzi. Waheshimiwa madiwani na washiriki wa mafunzo, sote tunafahamu kwamba mwaka huu 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Naamini kabisa mafunzo mtakayopatiwa pia yatalenga kupatiwa maarifa ya uongozi wa kimkakati. Kwa wale wenye dhamira ya kugombea, mnapasa kujifanyia tathmini tangu ulivyochaguliwa na kuingia madarakani mwaka 2015 hadi mwaka huu 2020. Ni mambo gani umewafanyia wapiga kura wako? Ni malengo gani ya kisiasa ambayo unayo kama kiongozi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020? Na ni vitu gani unapaswa ufanye ili uendane na mabadiliko ya wapiga kura wanavyohitaji wakati huo ukiwa unaendelea na kasi ya mkuu wa nchi. Naamini kabisa wakati huu sitasikia kuna diwani anatembeza kanga, anatembeza shilingi 10,000, 2,000, skafu za chama na kadhalika, kwa sababu mmeshaambiwa anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote ni wakosaji. Na niwatie moyo kwamba kwa kazi mliyofanya, kama mtajipanga vizuri, mnaweza mkarudi kama mlivyo. Na ni vyema niwaambie, mkapanga mikakati ya kutoa taarifa kwa wananchi wenu kuhusu mambo yaliyofanywa na serikali katika kata zenu. Hiki ni kipindi cha korona, tunaelewa, lakini ujanja kichwani. Mnaweza mkaanza na mikutano midogo midogo inayoruhusiwa. Kwa mfano, wajumbe wa serikali za mitaa mnawaita na mnawafafanulia, kwa kuwa utakuwa umetengeneza kitabu cha mambo yote yaliyofanyika tangu umeingia madarakani kama diwani mpaka sasa. Kwa hiyo unawaita wajumbe wa serikali za mitaa, unawaeleza yale mambo yote ambayo yamefanyika kwenye kata, ukitaja mtaa mmoja mmoja. Lakini pia unaweza ukafanya mikutano na wazee maarufu kwa kuzingatia yale maagizo ya wataalamu wa afya. Lakini pia unaweza mkafanya mikutano midogo midogo na viongozi wa madhehebu za dini. Wale ndio watakuwa mabalozi wa kuwasemea. Lakini Mungu jalia korona hii ikaisha salama, basi utakuwa umeshajenga msingi ulio imara chini. Hata ukiitisha sasa mikutano mikuu ya mitaa, kazi itakuwa nyepesi sana. Fanyeni hivyo, lakini msitoe rushwa.